Mada ambayo tuko nayo hapa inazungumzia zaidi masuala ya ukatili wa kijinsia. Tupo na wageni wetu hapa ambao moja kwa moja watatupitisha kwenye kile ambacho tuko nacho, lakini tupo na mkaguzi msaidizi wa polisi Mesha Kisanga ambaye ameambatana na John Mdoe, katibu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya ya Tabora, lakini pia tuko na Doto Edward, mwanafunzi wa sheria. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya mjadala tuweze kufahamu kwa kina juu ya kitu au mada ambayo tuko nayo inayozungumzia hasa masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitu gani na ukatili wa kijinsia unahusishwa na mambo gani? Lakini pia kwa upande wa sheria, sheria inasemaje hasa kwenye swala la adhabu pamoja na mambo mengine na utaratibu wa kuripoti au kuanzishwa ufunguzi wa kesi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini swala zima lote ambayo tuko nalo hapa au mada yetu leo, unaweza ukashiriki kwa namna moja ama nyingine kupitia nambari ya simu ambayo tuko nayo ni 0746 112235, ukatujuza kwa upande wako una kitu gani ambacho unahitaji ukifahamu, na watatupa ufafanuzi mzuri kuhusiana na swala kama hili hapa. Mimi ngoja niwakaribishe ili tuweze kuanza mjadala wetu vizuri, ikiwa ni dakika ya 13 baada ya saa 3 kamili za asubuhi. Jamani, karibuni sana kwenye mjadala wetu, ikiwa ni siku naona ni kwamba ni mwendelezo wa utoaji wa elimu kuhusu masuala ya kisheria.
Asante. Ndivyo.
Sasa mimi niwakaribisha sana, karibuni sana ili tuweze kujadili kwa pamoja hili swala. Tukianza na watu wanaweza kuwa wanajiuliza ukatili wa kijinsia ni kitu gani? Labda kwa tafsiri ambayo tuifahamu kisheria, ukatili wa kijinsia ni kitu gani?
Nashukuru.
Ndio.
Naomba nianze kwanza pia kukumbusha majina yangu ni John Mdoe. Ni hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya ya Tabora. Kwa kuwa umeniuliza nini maana ya ukatili wa kijinsia, kwanza kuna haja ya kuelewa maneno mawili ambayo hutumika. Kuna jinsi na jinsia. Tuelewe nini maana ya jinsi na nini maana ya jinsia. Tukianza na jinsi, jinsi ni ile hali ya kuwa na maumbile ya kike au ya kiume. Jinsi ni ile hali ya kuwa na maumbile ya kike au ya kiume. Yaani kwa maana nyingine, namna ile ambayo mtu anakuwa amezaliwa nayo.
Ndio.
Lakini tunapokwenda kwenye jinsia, jinsia unaweza ukaiweka katika maeneo mawili. Kama neno lakini pia kama dhana. Tunasema ni kama neno ni kwa sababu hutumika kwenye mahusiano kati ya wanajamii, yani mwanamke na mwanamume. Lakini ni dhana kwa sababu hutumika kuelezea tofauti zilizopo za kijamii na ule mgawanyo wa kazi, kwamba tunajua hizi kuna kazi za wanaume, yani watu tayari wanafahamu kwamba hizi hufanywa na wanaume na hizi hufanywa na wanawake. Kwa hiyo ukija kwenye maana sasa halisi ya ukatili wa kijinsia ni vile vitendo ambavyo anafanyiwa mtu awe mwanamke au mwanamume vyenye lengo la kudhuru au kumuumiza kisaikolojia moja, kimwili, kiafya, kingono na hata kiuchumi. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yapo kwenye ile dhana au maana halisi ya ukatili wa kijinsia. Ni ile hali ya kumuumiza mtu kihisia, kingono, kiuchumi na kadhalika.
Sawa.
Naam.
Hiyo ndio maana halisi ya ukatili wa kijinsia.
Naam, naam.
Sasa katika umezungumzia kuhusu kwamba masuala ya kingono, haya ni moja ya mambo ambayo au vitendo ambavyo mtu akifanyiwa moja kwa moja anajua hapa nimefanyiwa ukatili. Sasa tukielekea moja kwa moja namna ipi ambayo au tuzungumzie kwanza kwa takwimu ambazo tuko nazo katika mkoa wa Tabora au tuseme kwa wilaya ya Tabora, kwa sababu umesema wewe umetoka, wewe ni katibu,
Ni hakimu.
ni hakimu.
Naam.
Sawa. Sasa katika mashauri ambayo mnakutana nayo kwa hapa katika mahakama yenu ya mahakama yetu ya Tabora hapa, kwa sasa hivi tukiangalia ni takwimu zake watu wamejitokeza wangapi, au kuna yani takwimu zake zipoje hasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia bila kujali kwamba ya kingono, ya kijinsia?
Kabla sijajibu hili moja kwa moja, naomba nimpe nafasi mwenzangu ambaye nafikiri kwa maana ya tafiti kwa upande wake atakuwa na nafasi nzuri, kwa kuwa wao ndio huanza kuzipokea hizi hata kabla hazijafika mahakamani, na tukumbuke nyingine huwa zinakufa kabla hazijaingia mahakamani.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Naam, karibu.
Asante, nashukuru. Tunapoongelea masuala ya ukatili kama alivyotoka kuongea Mheshimiwa Hakimu, ni matukio mapana sana, yanagusa mambo mengi.
Sawa.
Yaani yanagusa mambo mengi sana kwa ujumla wake, ukianzia kingono, kimwili, kiuchumi, kisaikolojia, lakini kiafya. Tunaporudi sasa kusema kwenye takwimu, ni kweli tuko kwenye wilaya. Kwa bahati nzuri au mbaya hatukupewa taarifa ya kuandaa takwimu.
Okay.
Lakini changamoto iko kwenye nini? Kwenye masuala ya takwimu. Kesi zote zinazohusu masuala ya ukatili hazidirektiwi polisi. Yaani si watu wote wanaripoti polisi. Wako ambao wanakwenda hospitali tu, lakini hawafiki polisi. Lakini ziko zinazofika polisi ambazo wakati mwingine pia zinakwenda kwenye taasisi ya, zinakwenda ofisi ya mwendesha mashtaka serikali, zinashindwa kufika mahakamani, pia zina block. Kwa hiyo tukija kukusanya hizi namba ili tupate takwimu iliyo sahihi, ni lazima tuanze kukusanya zilizoko mahospitalini, tukusanye zilizoko polisi, tukusanye zinazofia mahakamani na kwa mwendesha mashtaka wa serikali.
Sawa.
Kwa hiyo ni nani kubwa kidogo, yani inahitaji mchakato mkubwa kidogo. Ila jambo la msingi ambalo tunatakiwa kufahamu ni kwamba matukio ya kiukatili yamekuwa yakiripotiwa kwa sasa kwa wingi, kwa sababu jamii tayari ina uelewa mkubwa juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia.
Sawa.
Kwa hiyo wamekuwa wakiripoti kwa wingi matukio hayo na tunayapokea kwa kasi kubwa. Kwa hiyo matukio haya yapo kwa wingi katika wilaya yetu.
Sawa. Sawa. Na hapa umezungumza kwamba utolewaji, tuseme kwamba matukio haya yamekuwa yakiripotiwa katika sehemu mbalimbali. Unaweza kukuta mtu amefanya ukatili ameenda moja kwa moja hospitali.
Yes.
Labda tuzungumzie labda ukatili ambao umetokea, labda mtoto amebakwa, wanawahi kwenda hospitali. Sasa kwa upande wenu nyinyi katika jeshi la polisi, tuseme kisheria, hakuna sehemu yoyote ambayo imeelekezwa moja kwa moja kwamba matukio haya, jambo likitokea la ukatili, lazima wafike polisi ili hatua zingine ziendelee. Sasa
Kisheria iko hivyo kwamba yanapotokea matukio yote ya kiukatili lazima yawe reported polisi.
sawa
Aidha hata kama ataanzia hospitali, yule mmiliki kwenye hospitali pale au yule kiongozi kwa wakati huo anapaswa kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukuliwa zile hatua za kisheria.
sawa
Changamoto ipo hivi, hospitali ziko nyingi, watu wanakwenda wengine hospitali kwa dili, wameshafanya wamebageni kwamba bwana huyu umembaka mtoto wangu, sasa tulipane, lakini kwanza tukampime tukafanya nini.
sawa
Kwa hiyo wanakwenda kama sehemu za dili kwenye mahospitali.
sawa
Kwa hiyo wanakiuka hichi kigezo sasa kwamba ni lazima matukio haya yawe reported kwenye vituo vya polisi.
sawa. Naam, huyo ni mkaguzi msaidizi wa polisi Meshaki. Ametuelezea namna ambavyo takwimu zipo, lakini anasema kwamba kwa sasa hivi taarifa zinatolewa sana kwa sababu watu wameshapata elimu ukilinganisha na huko kwa nyuma. Sasa tukirudi kwenye mjadala wetu tukizungumzia ukatili wa kijinsia, John Mdoe,
Naam.
kuna kitu ambacho tunahitaji labda kufahamu kutoka kwenu ambacho kimejikita zaidi katika ukatili wa kijinsia. Tukianza na aina za ukatili wa kijinsia, labda utupitishe ili mtu aweze kujua kwamba nikifanyiwa hiki tayari huu ni ukatili na natakiwa nifanye 1 2 3.
Sawa. Na amini pia kwenye swali lako, aina za ukatili wa kijinsia kama nilivyosema hapo awali, unaweza ukaangukia kwenye afya, kwenye uchumi, kimwili, kisaikolojia na kadhalika. Lakini itoshe kusema kwamba makosa ya ukatili wa kijinsia yako mengi. Labda niorodheshe tu baadhi kama sitayataja yote.
Ndio.
Kuna vitisho na lugha za kufedhehesha. Vitisho na lugha za kufedhehesha. Yaani mtu mwenye jinsia hii wakati mwingine huweza kumtamkia mwingine kwa lengo la kumletea fedheha na kadhalika. Lakini kuna makosa ambayo tunafahamu, kubaka. Sawa? Na kuna ile tunasema kwa Kiswahili chepesi ni makosa yale ya kumla mande au tunasema gang rape au Watu ambao wanakuwa kwenye kundi alafu wanambaka mtu mmoja.
Sawa. Mtu mmoja. Sawa.
Sawa, kuna kujaribu pia kubaka nao ni linaangukia kwenye ukatili. Kujaribu tu, kitendo kile cha kujaribu pia kinaangukia kule. Kuna ukeketaji, sawa, Kuna kupoka au kutorosha. Wakati mwingine kuna wakaka wanaume hutorosha mabinti bila ruhusa za wazazi wao, nayo huangukia huko kwenye ukatili wa kijinsia. Pia kuna shambulio la aibu na pia kuna kunajisi mtu mwenye ulemavu wa akili, yani kwa kutumia kigezo chake kwamba huyu hajifahamu, watu Waswahili wanasema unachukua, una take advantage. Lakini pia kuna kutumikisha watoto katika uasherati, sawa, Uwakala, ushawishi wa kufanya ukahaba au malaya, usafirishaji wa binadamu, kutelekeza au kuacha kuhudumia familia.
Ndio.
Kuna wale wa baba ambao wanaacha majukumu yao yale ya msingi na kutelekeza familia zao, sawa. Yapo mengi. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ambayo yapo kwenye fungu hili la makosa ya ukatili wa kijinsia.
Sawa.
Na pia hata adhabu zake ziko tofauti kama makosa yalivyo tofauti.
Sawa.
Kuanzia kuna adhabu ya juu kabisa ile kifungo cha maisha, kuna mpaka adhabu za fine wakati mwingine.
Sawa. Tumekuwa tukiona kwa sababu nazungumzia swala la adhabu, tumekuwa tukiona kwamba kwa jirani kuna mtoto amebakwa kama alivyosema mheshimiwa hapa, amezungumza kwamba kuna zile kesi ambazo wao wenyewe tuseme familia na familia ambao wameingia kwenye hii changamoto wanakubaliana kwamba bana tuyamalize haya mambo, lakini ni kinyume na sheria. Sasa kwenye hili swala tayari mtuhumiwa kashafikishwa kwenye hatua mbalimbali za kisheria, labda tayari taarifa imeshatolewa polisi, tayari kuna kesi imeshafunguliwa mahakamani. Ile inafikia hatua huyu mbakaji, na si mara ya kwanza anabaka na taarifa zipo, lakini baada ya muda, mara ya kwanza alibaka, kaenda mahakamani, kesi kaisha, labda akapewa adhabu, unaona, labda kifungo cha miezi 6 kwa mfano na kuendelea na faini labda. Mara ya pili pia ikatokea hivyo. Sasa mara ya tatu tena amejikuta kwenye hili jambo, yupo tayari katika hii kesi ya namna hii. Kwa upande wa mahakama, katika utoaji wa adhabu limekaaje? Mtu amejirudia zaidi ya mara tatu.
Sawa. Nashukuru. Ieleweke wazi kwamba mahakama kama zilivyo taasisi nyingine zipo kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri sisi tunatoa adhabu mara baada ya kumkuta mshtakiwa na hatia ya kutenda kosa hilo. Ni kwa sababu ya dhana ile ya kikatiba kwamba kila mtu atahesabika kwamba hana hatia mpaka pale itakavyotamkwa vinginevyo. Sasa kama ushahidi unatosheleza kumtia hatiani, ndipo adhabu itafuata. Lakini kama ushahidi ulioletwa mahakamani, wakati mwingine inawezekana umeshuhudia kabisa tukio likitokea au mtu anamaliza kutenda tendo, umeshuhudia, lakini maelezo yako mahakamani hayakuisaidia mahakamani kuona kwamba wewe ulikuwa shuhuda kweli na ulishuhudia kitendo hiko.
Ndio. Sawa.
Na ikumbuke haya mambo yanafanyika sirini, yanafanyika sehemu ambazo hakuna watu wengine, yani kwa siri.
Ndio.
Sawa, eh? Na wakati mwingine hata mikakati ile ya kufanya watu wengine wasijue huwa ni mikubwa kiasi kwamba hakuna uwezekano wa mtu wa tatu kufahamu. Sasa unapokuja wewe ambao umeshuhudia alafu ukawa unajichanganya kuelezea mahakamani, unajichanganya, yani utafikiri ni mtu baki ambaye hakuona hata kidogo. Kwa hiyo hautaizuia mahakama kumwachilia yule, na ndio mara nyingi inatokea hivyo.
Okay.
Lakini endapo mtu huyu alitiwa hatiani na akakutwa na hatia akaja tena mara ya pili, maana yake tunasema ndio wale, sijui lugha gani kwa Kiswahili, lakini ni wale radical criminal, yani kwamba huyu ni tabia zake, amezoea, mzoefu.
Tabia zake.
Sawa, eh? Kwa hiyo hata adhabu inatakiwa kwa mahakama iwe tofauti na ile ya mwanzo.
Ya mwanzo. Sawa.
Sawa, eh? Kwa sababu huyu mtu anakuwa hajajifunza. Kama alitumikia adhabu afu akarudia, maana yake hajajifunza, na inakuwa sasa tofauti na kwa nini ulimpa adhabu? Maana yake ulitegemea kwamba unampa mtu adhabu ili ajifunze, au wakati mwingine kukomesha mambo haya yasitokee, lakini linapojitokeza tena unaamini kwamba huyu adhabu uliyompa haikumtosheleza.
Sawa.
Na
Tukisalia hapo hapo, nikija kwa upande wa Meshak, wewe ukiwa unawakilisha jeshi la polisi, hizi taarifa kama alivyosema Mdoe hapa, alizungumza kwamba hizi taarifa zinaanzia kwenu kabla hazijafika mahakamani. Sasa kwa upande wenu kama jeshi la polisi, Hivi vitendo vya ukatili katika kuripotiwa, yani watu wamekuwa wakiripoti mara kwa mara, au ndio ile kwamba jambo linatokea mnalipata, kuna mtu ameripoti bana, kuna hiki kimetokea sehemu fulani, lakini mkienda kwenda kufuatilia mnakuta ndio ile kwamba ushiriki unakuwa ni mdogo katika kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kutoa taarifa kuhusu ukatili. Huwa kuna kitu gani ambacho labda mnakutana nacho au kitu gani ambacho mnakifanya ili mwananchi mwenyewe kwa hiari yake atoe taarifa, bana, kuna hiki nilishuhudia, niliona na ilikuwa hivi, kwa sababu watu wanaogopa kushiriki kwa namna moja kutoa taarifa. Kama jeshi la polisi, huwa mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mwananchi alikuwa anatoa taarifa kwa hiari yake juu ya kushuhudia tatizo, shuhuda au yeye mwenyewe aliyefanyiwa?
Kwanza kabla sijaenda kujibu swali lako, ni jazia alipotoka kuongea Mheshimiwa Hakimu.
Sawa.
Ametaja makosa yote ya kiukatili, baadhi ya makosa ya kiukatili, lakini makosa haya yako katika mafungu. Yaani yamejaribu kuwekwa kwenye mafungu 4 mpaka 5, lakini wengine wanakwenda mbali kulingana na namna wanavyotafsiri yale mafungu.
Sawa.
Na kadri hayo mafungu yalivyowekwa ndivyo adhabu zilivyo pia. Kwa mfano, kuna makosa ya ukatili wa kingono ambayo yanajumuisha ubakaji, ulawiti, kujaribu kubaka, kujaribu kulawiti, kutomasa mwili, kunajisi, kuzini na maharimu, baba kutembea na mtoto wake. Haya ni makosa yamewekwa kwenye kundi la ukatili wa kingono.
Sawa.
Adhabu ya makosa haya yanaanzia miaka 30 kuendelea mpaka kifungo cha maisha.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye lile swali lako liliposema kwamba ikitokea mtu ni mara ya pili amefanya, let's say mtu huyu alifungwa kifungo cha miaka 30 na akaenda kutumikia jela miaka 30, tunashumu huyu mtu anaweza akatoka gerezani baada ya miaka 16, 10 mpaka 20.
Sawa.
Ni muda mrefu umepita hapo, si rahisi huyu mtu kurudia.
Ndio.
Au kama alikuwa alifungwa lakini bahati mbaya akaenda akaappeal, akakata rufaa, tafsiri rahisi, akashinda, lakini baadaye tena akarudishwa kwa kosa hilo tena. Tafsiri rahisi, kifungo chake lazima kitaanzia kuanzia miaka ile ile 30 kuendelea mbele. Ikionekana kwamba ni mtuhumiwa wa pili, na maana adhabu sasa itakwenda ile ya juu zaidi. Kwa sababu kwenye makosa hayo ya kingono kifungo cha chini ni miaka 30. Na hakuna bageni kwamba sasa huyu amebaka basi aambiwe alipe faini. Hapana. Anaweza akafungwa lakini akaamriwa sasa kulipa fidia kwa yule aliyemfanyia hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo tunaona kwenye haya yalivyokuwa grouped. Lakini kuna ukatili ule wa kimwili ambalo ni group lingine la pili. Kwenye ukatili wa kimwili tunapokwenda kwenye kusema ukatili wa kimwili, unaunganisha vile vipigo, unaunganisha kuumiza mwili, unaunganisha hata mtu akakupiga kibao amekufanyia ukatili wa kimwili.
Sawa.
Sasa kwenye hapo ndo unaweza kusema kwa mfano huyu kapigwa kibao, haijaleta madhara moja kwa moja ya kuonekana kwenye mwili. Ndo waheshimiwa wanaweza sasa wakashifti kusema hapana, kuliko kumpeleka miaka 7 au miaka 3 jela, kulingana na hali halisi, huyu apewe faini au apewe kifungo cha nje.
Sawa.
Tunapotoka sasa kwenye matukio haya ya ukatili wa kimwili, nayo pia inategemea, kuna ukatili wa kimwili ule mkubwa, mtu kavunjwa mguu au mtu kauawa tayari. Hakuna tena lupo ya kusema hawa tutabageni, atalipwa nani. It means kwamba atakwenda kifungo cha maisha jela kulingana na kosa alilofanya, au atahukumiwa hata kunyongwa kama ikithibitika ni kweli amefanya hivyo. Tunakwenda kuna ukatili ule wanasema wa kiuchumi, ndio huo. Kwa mfano baba hataki kufacilitate hataki kuiwezesha familia yake kichakula au kimahitaji, au huyu mjane amedhulumiwa mali ambazo alizoacha mume wake, au kwenye familia wamemtenga huyu, wanasema kwa kuwa ni mwanamke hapaswi kurisi, kwamba wamemdhulumu urisi wa wazazi au wa mlezi aliyekuwa anamlea. Tunapokwenda sasa kwenye ukatili wa aina hiyo sasa, pia mahakama ndio itarudi sasa. Kwa mfano tunaangalia huyu mtu alidhulumiwa kihamba au shamba. Je, ni vyema kumfunga aliyemdhulumu shamba au aamriwe yule aliyemdhulumu shamba alirejeshe shamba lakini pia apigwe na faini?
Sawa.
Wanakwenda kuangalia pia kwenye picha hiyo. Tunapokuja pia kwenye ukatili ule wa kisaikolojia, tunarudi kama mheshimiwa alivyoeleza, kutajwa maneno mabaya, kumwongelea mtu maneno mabaya, maneno ya kumfedhehesha, maneno ya kifedhuli. Inapelekea nini? Kwamba huyu mtu anaanza kuwaza kwamba okay fine, huyu alimtaja tu kwamba tuchukulie alimwambia anafanana na nguruwe.
Hili likamfedhehesha huyu mtu, au alimtajia umbo lake the way lilivyo, ikapelekea sasa huyu mtu akajisikia vibaya. Je, inatosha kumhukumu kwenda kifungo cha maisha jela? Au hukumu ya hili ni nini? Ndio tunakuta sasa kwenye hivyo vifungo vidogo, au sasa alivyosema mheshimiwa kwamba wakati mwingine onyo au kifungo cha nje au faini.
Sawa.
Kwa hiyo haya makosa ni kwa namna yalivyokuwa grouped au yalivyowekwa kwenye mafungu ndivyo na hukumu zake zinavyotolewa.
Zinavyotolewa. Sawa.
Kwa hiyo kwenye yale ambayo yanajirudia mara kwa mara, huwezi kukuta labda kwa mfano mtu akishafungwa miaka 30 jela atajirudia tena sababu atakuwa jela. Otherwise awe alikata rufaa akatoka.
Sawa.
Mtu kaua kafungwa kifungo cha maisha, huwezi kusema atarudia kuua tena kwa sababu atakuwa yuko jela.
Sawa.
Labda alikata rufaa akarudi mtaani, ndo akarudia tena kutenda kosa hilo. Kwa hiyo haya makosa ndivyo yalivyo kwa staili hiyo.
Sawa.
Tunarudi sasa kwenye swali la msingi ambalo ulikuwa umeniuliza kwamba jeshi la polisi tunafanya nini kuhakikisha kuwasaidia sasa hawa watu kwanza waripoti matukio haya kwenye mfumo sahihi, ikiwemo ni jeshi la polisi, ili hatua stahiki zichukuliwe za kisheria. Nyie ni mashuhuda, mara kadhaa tumekuwa tukitumia vyombo vya habari zikiwemo redio, ikiwa ni redio hii redio yenu Taa Bora, tumekuwa tukitumia kuelimisha jamii, lakini pia tumekuwa tukikutana kwenye mikusanyiko mingi hasa ya kata, ya mitaa, ya vijiji, tukiongea na jamii. Wanapokuwa na mikutano yao kwa ajili ya maendeleo ya shughuli zao, huwa tunaomba nafasi ya lisali moja kwa ajili ya kuongea na jamii, kwanza kuielimisha juu ya matukio haya ya kiukatili, lakini pia kuwaambia hatua stahiki ambazo zinatakiwa kuchukuliwa pindi wanapoona au wanapofanyiwa matukio haya ya kiukatili. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ikitusaidia kuijenga jamii, kwanza kufahamu matukio haya ya kiukatili, lakini kuiondolea hofu kwamba kumbe nikiripoti tukio hili, huyu mtu ambaye amenibaka au amembaka mtoto wangu, amemlawiti mtoto wangu, atakwenda kifungo cha maisha jela au atakwenda kifungo cha miaka 30 jela. Kwa hiyo pengine jamii itapumua. Kwa hiyo tunavyoijengea jamii uwezo wa namna hiyo, ndio uliopelekea sasa wao kuanza kuripoti matukio haya kwa kasi kubwa. Lakini pia tunakumbuka mahakama wana wiki ya sheria ambao na jeshi la polisi kwa kupitia madawati ni wadau wakubwa, huwa tunakwenda kwenye viwanja vilivyoandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya masuala yote yanayohusiana na masuala ya kiukatili, lakini masuala yanayohusiana na masuala ya kisheria. Kwa hiyo pia imekuwa ikisaidia jamii kuijenga ili jamii sasa kuweza kuripoti matukio haya kwa wakati, lakini katika mfumo ulio sahihi.
Sawa. Naam, huyo ni Meshack Sanga ambaye ni mkaguzi msaidizi wa polisi. Lakini tukisalia kwenye madadu ambayo tuko nayo haya ya ukatili wa kijinsia, kuna wote wawili nimewasikia hapa. John Mdoe aligusia kuhusiana na ukatili wa kiuchumi, lakini alisema kuna udhalilishaji, lakini pia wewe umerudia umezungumzia ukatili wa kiuchumi. Sasa kuna sehemu moja nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikaona kuna mwanaume mmoja Afrika Kusini, mke wake alienda moja kwa moja, wanasema live Instagram, akimshambulia mume wake kwamba mume wake kisa alikuta nyumbani kwake kuna mwanamume mwingine ambaye amezaa watoto na huyu mwanamke, yani kabla hajamuoa alikuwa anaishi na mwanamume mwingine na wamezaa watoto. Sasa nyumbani pale huyu mwanaume baba wa watoto wa hawa kwa wa mke wake na huyu ambaye ndo anaishi naye kwa sasa, yani anakuja nyumbani, mume wa familia au baba wa familia anakuja nyumbani anamkuta kuna huyu baba wa watoto hawa, lakini anakuja nyumbani hajapewa taarifa. Changamoto ikaja kwenye kuuliza kwa nini hili jambo limetokea. Badala ya kumjibu pale, mwanamke akaenda moja kwa moja kwenye mtandao wake wa Instagram akaanza kuzungumza, unaacha nini kwenye familia kama unaniuliza hivyo. Sasa watu wakawa wanazungumza, huyu anaweza akamfungulia mashtaka ya udhalilishaji wa kiuchumi, si ndio ukatili tunaosema huu?
Ndiyo.
Sasa hivi ni kweli kama alivyofanya huyu mwanamke kwamba kutoa maneno machafu kwa mume wake kupitia mitandao ya kijamii, lakini inalenga moja kwa moja, unaacha kitu gani kwenye familia ukiwa unaenda kwenye kazi zako? Kuna pesa unaacha hela ya chakula. Sasa hili jambo kama hili kwa upande wa sheria sasa tunaliweka kwenye udhalilisha au ukatili wa kiuchumi au tunaliweka katika upande gani? Udhalilishaji au ni limekaa wapi na sheria inasemaje?
Sawa, nitasema kwa sehemu alafu mwenzangu atajazia.
Ndio.
Kama nilivyoyataja yale makosa hapo awali, nafikiri hilo ni mojawapo ya makosa, udhalilishaji. Sawa? Udhalilishaji, lakini pia unaweza ukaweka kwenye uchumi, lakini pale pia utu wa mtu.
Sawa.
Sawa? Amemdhalilisha kwa sababu kuna njia muafaka za kufuata na ile haikuwa njia sahihi, kumwanika hadharani na kumshushia hadhi, maanake amemshushia hadhi, amemdhalilisha. Kwa hiyo ni mojawapo ya makosa ya udhalilishaji ambalo pia unaweza ukaliweka kwenye kundi la ukatili wa kijinsia kwa maana ya uchumi.
Sawa.
Sawa? Na adhabu iko tofauti kwa sababu huyu mtu anaweza kufungua mfano kesi ya madai mahakamani, mahakama ya wilaya au ya mwanzo, akaomba kulipwa fidia kwa ajili ya udhalilishaji.
Sawa.
Sawa? Na kama kwa njia moja ama nyingine kwenye hiyo hiyo ambao wameposti mtandaoni walishirikiana na yule mwenzie, huyu pia anaweza akaunganisha mke pamoja na yule bwana ambaye aliwakuta ndani.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Na fidia kwa namna yote ile endapo ataithibitisha mahakamani, anaweza akapewa kwa kiwango kile kile alichoomba.
Sawa. Sasa kabla tujaenda huku, tusalie pale kwa upande wa sheria. Mashtaka kama haya tayari imekuja mahakamani. Sheria inasemaje kwa adhabu kama hizi kwa watu ambao wanafanya makosa kama haya?
Kama ni kosa la madai, ieleweke kwamba hii sio kosa la jinai. Yaani likiwa la madai kwanza, maana yake hauwezi ukawa na kiwango maalum. Sawa? Anaweza wakati mwingine fidia hizi ulipwa kulingana na wewe ni nani. Yaani wewe umeelezea mahakama wewe ni nani na athari gani umeipata mara baada ya kitendo kile ambacho ni udhalilishaji. Kama ni kesi ya madai, maana yake hatuwezi kuwa na kiwango hiko cha maalum. Kama ni kesi za jinai, ndio kuna zile adhabu ambazo zipo kwa mujibu wa ile sheria ya kanuni ya adhabu. Sawa. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja ni adhabu gani, kwa sababu itategemea pia ni aina gani ya kosa, ni la madai au jinai.
Ndio. Sawa.
Naam.
Basi tuhamie kwa mkaguzi, msaidizi wa polisi kwenye swala kama hili ambalo tunaona mwanamke mama familia anatumia mtandao wake wa kijamii kutoa maneno hayo, tena video kabisa, sio maandishi, video anazungumza, unaacha nini, na ameweka na picha ya mume wake pale, unaacha nini nyumbani. Sasa kwa kitu kama hichi, huyu mwanaume ambaye anahitaji sasa sheria ifate mkondo wake, anaanzia wapi? Na ili mpaka likamilike, hiyo ni kesi moja kwa moja mpaka nyinyi mfike hatua, ifike hatua iwe ni kesi moja kwa moja mpaka ambayo inaweza kupelekwa mahakamani. Kuna vigezo gani ambavyo takiwa vizingatiwe kwa mtu kama huyu?
Kwanza kama nilivyotangulia awali
Kwa group.
kuyaweka kwenye magrupu hizi haya makosa, ndivyo ilivyo pia kwenye masuala ya pia ya kiadhabu, lakini pia masuala ya uripotiwaji.
Sawa.
Tunapokuja kwenye kesi kama hii, kwanza hii ni kesi ya ukatili wa kisaikolojia ambao umedondokea kwenye masuala ya kiuchumi.
Sawa.
Huyu mtu kafanyiwa ukatili wa kisaikolojia kwamba amefedheheshwa, amedhalilishwa kwenye umma wa watu. Kwa hiyo unapokuja sasa ukatili wa kisaikolojia aliofanyiwa, moja kwa moja huwa inakwenda kwenye kudondokea fidia au kusafishwa, yani kuondolewa ile fedheha aliyofanyiwa. Kwa mfano matukio yote haya tuliyotaja, haya magrupu yote, kwa mfano ukatili wa kingono, kiuchumi, ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, yote yanakwenda kudondokea mwisho wa siku kwenye ukatili huu mkubwa wa kisaikolojia. Kwa mfano hata unapokuja kwenye masuala ya kingono, huyu mtu aliyebakwa atakuwa pia ameathirika kisaikolojia. Baada ya adhabu ya msingi kutolewa ya kubakwa, anaweza pia akafungua kesi ya kudai fidia baada ya kesi ya msingi kumalizika, kwamba huyu amebakwa au amelawitiwa.
Kesi nyingine tena. Ndio.
Kesi ile ikamalizika mahakamani na mtuhumiwa akakutwa na hatia. Huyu sasa aliyefanyiwa anaweza sasa akadai kwamba nilichofanyiwa nimeathirika kisaikolojia, kwa hiyo ninapaswa nilipwe au nifanyiwe 1 2 3 kama mheshimiwa alivyoeleza.
Nilivyosema pale.
Ndivyo ilivyo sasa kwenye huyu. Huyu amefanyiwa ukatili moja kwa moja wa kisaikolojia, kwamba hana uchumi, anadhalilishwa, kwamba ni mtu wa hovyo hovyo, pengine labda hajali familia na nini. Kwa hiyo yeye moja kwa moja anachotakiwa kufanya ni kwenda mahakamani moja kwa moja kufungua kesi ya madai, ila anaweza akalitumia jeshi la polisi kwa ajili ya kumsaidia kukusanya taarifa dhidi ya kesi anakwenda kufungua.
Sawa. Sawa.
Kwa mfano, masuala haya tumeona huyu alizalilishwa kwenye mitandao, kwa njia ya mitandao. Anaiomba sasa jeshi la polisi, kwa sababu ana vitengo vinavyohusika na masuala ya crimes kwenye mitandao, wakamkusanyia zile taarifa kitaalamu ambazo yeye sasa ataziwasilisha mahakamani kwenye kesi yake ya msingi ya madai, kuonyesha ni namna gani alivyodhalilishwa na namna gani alivyoathirika na ule udhalilishaji aliyofanyiwa.
Sawa.
Ila moja kwa moja anapaswa tu kuripoti mahakamani kwa swala la kuomba fidia au la kuomba kusafishwa.
Sawa. Kwa kweli katika masuala ni mambo mengi. Sasa labda tufahamu, najua kwenye jamii zetu tuna jinsia ya kike na jinsia wanasema ni jinsi ya kike na jinsi ya kiume.
Kiume.
Sasa katika kuripoti masuala au vitendo vya ukatili, sawa, tumekuwa tukiona mara nyingi sana ripoti zinatoka katika jinsia ya kike, lakini wanaume wamekuwa mstari wa nyuma sana kuripoti matukio haya ya ukatili wamefanyiwa. Labda kwa swali la moja kwa moja ambalo litakuja kwenu nyinyi, hivi ni kweli wanaume hawafanyiwi ukatili kwa majumba yao?
Sio kweli wanaume hawafanyiwi ukatili. Lakini kwa takwimu zinaonyesha wanaume ndo watu wa mwanzo kufanyiwa ukatili sana, ila wao wanapo revenge, yani wao wanapofanya ile revenge, kwa kuwa wanawake ni wepesi kushtaki, wanashtaki. Kwa wanawake ndo wanaonekana wanafanyiwa ukatili kuliko wanaume. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wanaume, yani jamii imejenga mfumo, imewajengea wanaume mfumo ule wa kwamba yeye ni mwamuzi wa jambo lake mwenyewe. Ndio maana ukilia, mtoto wa kiume akilia ataambiwa jikaze, wewe ni mwanaume, pambana nalo, kwa nini unalia?
Unaliaje?
Jikaze bwana, wewe ni mwanaume. Kwa hiyo tayari mwanaume anaaminishwa kwamba yeye atapambana na jambo lake yeye mwenyewe, hapasi kuonewa huruma na wala hapasi kumwambia mtu mwingine. Kwa hiyo inapotokea sasa kafanyiwa, anapo revenge kwamba sasa natakiwa nipambane mimi mwenyewe, anafanya revenge kwa mwanamke, ila mwanamke sasa anachukua hatua kwenda kulalamika.
Sawa.
Lakini ukija kuchunguza mwanzo kabisa, unagundua kabisa sosi ilikuwa wakati mwingine ni huyu mwanamke. Tuchukulie mwanaume ametoka kwenye shughuli zake, amechoka, amefanya nini, anakuja mwanamke anamnyali na maneno mabaya. Tuchukulie kama huyu alivyosema kwamba unatoa nini? Sasa ndo let's say yuko chumbani anamwambia mume wake kwamba wewe unahoji kama nani? Wewe unatoa nini kwenye familia? Sasa yale maneno anayotoa anaweza kapelekea yule mwanaume akampiga. Tayari mwanamke anakwenda kulalamika. Lakini sasa hii background huku chini watu hawaioni. Kwa hiyo sio kwamba wanaume hawafanyiwi ukatili. Wanaume wanafanyiwa ukatili sana. Sema tu jamii imewatengeneza wanaume kupambana na matatizo wanayokumbana nayo.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hata suala la kutoa ripoti kwamba mwanaume anaweza kukuta kuna baadhi ya familia unakuta mwanamke ni mbabe kweli kwa mwanaume. Yaani ni mume wake lakini anampiga haswa. Lakini huyu mwanaume kutoka nje kwenda kutoa taarifa hata kwa mtendaji au kwa mwenyekiti wa mtaa inakuwa ni changamoto. Sasa changamoto kubwa inakuwa yani kwa huyu sasa ambaye tayari hana, yani umezungumza kwa upande wako umesema hivi mwanaume yeye anaamini kusema kwamba yeye anaweza akamaliza mambo yake mwenyewe. Sasa kwa huyu ambaye let's say kwamba kuna mwanamke, maana siku hizi watu wanasema mwanaume anaweza pia kaenda kuishi kwenye familia ya mwanamke, lakini sasa ndio ukatili unaanza kuanzia hapo, watu wanasema anaolewa. Sasa kuhusu kuolewa anakuta anafanyiwa vitendo vya ukatili. Sasa vitendo vya ukatili hatoki nje kwenda kuzungumza, na anakuta kweli anaathirika kweli, anakuta amepigwa, afanyaje, hata hawatoi taarifa. Sasa changamoto kubwa inakuwa wanachohofia ni nini?
Kwanza tuanze hapo kwenye kuolewa. Unajua kwenye tafsiri rahisi hao watu wanaoana.
Wanaoana.
Yani wanaoana. Tukishaika kuolewa sasa alafu mwanaume kaenda kuishi kwa mwanamke kwamba mwanaume ameolewa, hapana. Yani hawa
Sasa tunapata ile kwamba mwanaume ilivyozoeleka kwenye jamii ndo anayeoa. Mwanaume anaenda kwenye familia kwa fulani, kwa Bwana Juma pale, anatoa mahari, anabeba mke, anaenda anaishi naye kwenye makazi yake. Sasa mwanaume inapotoka, kama tafsiri ya mtaani watu wanavyozungumza, mwanaume inapofikia hatua anatoka kwake. Yaani yeye anabeba nguo zake, anaenda kuishi na yule mwanamke. Sawa, kama mume, lakini unakuta mwanamke ndo anayetoa amri, mwanamke ndo anayejua mume wake analala wapi. Unakuta mtu ana kitanda, unakuta mwanamke ana chakula. Yaani mazingira yote ya familia, huduma, mwanamke unazikuta mwanamke anazifanya. Sasa umetoka kwako umeenda kuishi pale. Watu ndio wanatoa tafsiri ya kwamba kaolewa.
Hiyo ni jamii imetengeneza hivyo, lakini tukirudi kwenye sheria ya ndoa, kuoa ni nini?
Lakini kikawaida ndio.
Yaani ukirudi kwenye sheria ya ndoa nasema ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya mtu mke na mume kuishi kwa pamoja na kushare zile benefiti zote za ndoa, ikiwa ni pamoja na tendo la ndoa.
Sawa.
Hakuna inaposema kwamba huyu ndo anakuwa na nani, anakuwa na nguvu kubwa, kwamba ni makubaliano ya watu wawili ya hiari. Kwa haya ni makubaliano lazima yawe 50-50. Ndio maana tunasema yani kwa tafsiri rahisi sio kuoa, ni kuoana au wameoana.
Okay.
Ila sasa kwa kuwa jamii imetengeneza hivyo kwamba huyu kaolewa kisa tu kamove kutoka kwao kaenda kuishi nyumbani kwa mwanamke. Lakini hata mwanamke hapaswi kutoka nyumbani kwao kwenda kuishi nyumbani kwa wanaume. Tafsiri rahisi ni kwamba mwanaume anatakiwa awe na makazi yake nje ya nyumbani kwao, ili mwanamke anayekuja waishi nje ya familia zao zote mbili, kwamba wasiishi nyumbani kwa mwanaume wala wasiishi nyumbani kwa mwanamke.
Sawa. Kwa mwanamke.
Yaani mwanaume awe tayari amejitosheleza na makazi yake. Ndio tafsiri kwamba hawa wameoana.
Sawa.
Kwa hiyo unapokwenda kuishi kwa mwingine pia haiondoi tafsiri kwamba ile kwamba sasa huyu mwanaume ndo kaolewa kufanyaje, wala still tu atakuwa ameendelea kuoana.
Sawa.
Lakini japokuwa sasa hiyo ni changamoto ambayo inawakumba sana wanaume wengi, kwamba unapokwenda kuishi nyumbani kwa mwanamke unakosa ule ujasiri, yani wa kuona kwamba wewe una hadhi ya kuwa kichwa cha familia, kwa sababu tunaamini kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Kwamba sasa unapokwenda kuishi nyumbani kwa mwanamke na mwanamke ndo anamiliki kila kitu pale, kwa tafsiri rahisi tu kwamba wewe unakuwa tortured kwenye psychological. Yaani psychological unakuwa tortured.
Sawa.
Hata kama yule mwanamke asipokunyanyasa, kwenye mahali ya kawaida tu anaweza akakwambia mume wangu, hebu naomba nisogezee meza hiyo hapo au nisogezee hicho kiti. Wewe utahisi kwamba anasema kisa niko kwake.
Nipo kwake.
Kumbe ni hali ya kawaida ambayo pia angekuwa nyumbani kwenu pengine angekuomba kwamba mume wangu naomba nisogezee hicho kiti. Ndio maana tukasema kwamba nini ni kuoana, kwamba hawa watu wanaoana, kwamba wote wataweza kuwa na uwezo sawa wa kuelekezana na wa kushirikiana, ikiwa ni pamoja na kutumana wakati mwingine, kama ikiwa kweli hao wameoana.
Sawa.
Tunaporudi sasa kuoa na kuolewa, ndio hiyo kwamba kuna mmoja atakuwa sasa na nguvu, anaona kwamba mimi ndo na nguvu na nini. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo ilivyo. Ndio maana sasa wanaume wengi unakuta wanaokwenda kuishi kwa wanawake sio kwamba wananyanyasika, ila ni kwamba kiakili tu tayari wanahisi kwamba mimi ni huyu mwanamke ananiona ni mtu wa chini. Anaweza akamwambia tu mume wangu, naomba ukirudi huko unijie hata na muhindi. Akasema ananituma kisa naishi kwake. Hiyo tu ni ile ameshaathirika huyu mtu kisaikolojia kwa sababu tu ya ile kitendo cha kumove kwenda kuishi na mwanamke.
Sawa. Tukisalia hapo kwenye haya makosa ya kiukatili hasa kwa upande wa adhabu, nikirudi kwa John Mdoe, kwa upande wa mahakama, sheria inasemaje au kuna utofauti wa utolewaji wa adhabu kwa mwanamke aliyefanya ukatili kwa mwanaume kwa kosa lile lile ambalo mwanaume pia amefanya tukio hilo hilo la kiukatili kwa mwanamke? Katika saa tukiangalia kuna mizani labda ambayo utolewaji wa adhabu zake zinatofautiana, huyu ni mwanamke, huyu ni kwa kuangalia jinsia.
Kwa jibu kwanza la moja kwa moja niseme hapana.
Ndio.
Hapana, kwa sababu adhabu zinatoka kwenye sheria moja, na sheria hiyo ni kanuni ya adhabu, na kanuni ya adhabu imeweka adhabu mbalimbali ikiwamo na ukomo kwenye baadhi ya adhabu hizo. Yaani kuna ukomo, mfano kuna kesi labda ya kubaka. Sawa, tunajua kifungo kinaanzia miaka 30. Kwa hiyo leo tunasema kwamba ukomo haushuki pale. Ni aidha umepanda juu na kuna mazingira kwa nini unapanda juu. Mfano aliyetendewa kitendo hiko ni mtoto wa chini ya miaka 10. Kwa hiyo adhabu yake ni kifungo cha maisha. Hiyo haina mjadala.
Haina mjadala.
Haina mjadala. Pamoja na makosa ya kulawiti, nayo adhabu yake hivyo hivyo kama mtoto yuko hivyo.
Haina mjadala.
Lakini unaposema kwamba adhabu zinaweza zikatolewa kutegemea kwamba jinsia hii ni ya kike au ya kiume, kwa hiyo jibu la moja kwa moja ni hapana. Lakini huwa inatokea wakati ule wa kuomboleza. Yaani mtu akishapewa adhabu, kuna ule wakati mshtakiwa aliyepewa adhabu ambaye tayari ameshakutwa na hatia, na maanisha aliyekutwa na hatia anapewa nafasi ya kujitetea kuomba adhabu ile ipunguzwe. Sawa. Wakati mwingine inatokea huyu mshtakiwa sasa aliyetiwa hatiani ni mwanamke, anaweza kueleza jambo ambalo yeye kwa jinsia yake analo likapelekea Mahakama kuona ngoja tumpe adhabu fulani ndogo. Mfano anaweza kusema mimi ni mjamzito, kwa sababu kwa muonekano anaweza asionekane, huenda ikawa labda ni ndogo au tumbo lake lina tabia ya kutoonyesha kwa watu wa nje mimba.
Kwa haraka kwamba
Kwa hiyo anaweza akasema hivyo na mahakama ikaona badala ya kumpa adhabu ya kifungo impe adhabu ya namna nyingine.
Sawa.
Sawa eh? Lakini kosa hilo lipo kwenye makosa yale ya ukatili wa kijinsia.
Sawa.
Sawa.
Nikiangalia dakika zetu au muda wetu ni saa 3:52, tumebakiwa na dakika 8 za kuendelea na mjadala wetu. Sasa tukirudi kwa ujumla sasa kuhusu swala la ukatili bila kujali kwamba ni ukatili wa kingono, tuangalie athari ambazo zinampata huyu mtu ambaye amefanyiwa ukatili, la ukatili wa kiuchumi, ukatili na namna ya kuweza kupambana na ukatili, au tuseme watu tunasema kuna kupunguza, lakini tukihitaji kumaliza kabisa kukomesha ukatili wa kijinsia tunafanya nini? Tukianza na athari za ukatili wa kijinsia katika jamii.
Kwanza niseme wazi, ukatili wa kijinsia ni miongoni mwa makosa ambayo yanatokea karibuni kila itwapo leo, yani yapo kila siku, na kuna athari mbalimbali ambazo jamii au watu wenyewe wanaofanyiwa matukio yao wanazipata. Athari ziko nyingi. Athari mojawapo na kubwa ni kifo. Kwa matukio haya wakati mwingine hupelekea wahanga kufariki. Sawa eh? Lakini wakati mwingine hata mtenda kosa anaweza kuuliwa. Kwa hiyo kuna athari nyingi ambazo zinaweza zikaikumba jamii au kwa muhusika. Lakini pia huleta ulemavu wa kudumu, ulemavu ule wa kudumu kutegemea na aina ya kosa ambalo limetokea. Inawezekana ni vipigo ambavyo mke au mume anavipata ndani ya mji wa ndoa. Sawa? Lakini pia kuna umaskini, na wakati mwingine mwanamume au mwanamke anaweza akawa anaishi kwa hofu, yani anakuwa na msongo wa mawazo kwamba mwenzangu akirudi leo, yani kuna ile namna ambayo ameona kama vile ni matukio ambayo yanatokea kila siku nyumbani kwake. Kwa hiyo huwa kwenye hali kama hiyo. Sawa. Lakini pia kuongezeka kwa watoto wasio au waishio kwenye mazingira magumu, na pia kuongezeka kwa magonjwa yale ya ngono ya kuambukiza, ukimwi na kadhalika. Kwa hiyo ziko athari mbalimbali ambazo zinaipata jamii.
Sawa, kwa upande wa kipi kifanyike sasa ili tuweze kuondokana na masuala ya kiukatili. Tunaona familia labda unakuta familia yenyewe inamkatili mtoto wao, akina mama unakuta anamchoma moto mtoto wake. Sasa kwa tabia kama hizo, vitendo kama hivi ambao tumeona athari yake mojawapo ni kuongezeka pamoja kwa watoto ambao labda mitaani, unaona anakimbia nyumbani kwao. Kwenu kwa upande wa jeshi la polisi, ni kipi ambacho kifanyike au jamii, wito wenu kwa jamii, mnatoa wito gani ili tuhakikishe kwamba tunapambana na kutokomeza kabisa vitendo vya kiukatili?
Vitu vya kufanyika ni vingi, lakini vikubwa ni kama vifuatavyo. Kwanza, jambo la kwanza ni lazima jamii yenyewe ikatae ukatili. Yaani hii inaanzia ndani ya nafsi ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, kwamba waseme sisi kwenye jamii yetu hatutaki ukatili. Ikishaanzia tu hapo, itapelekea sasa kusukuma hawa watu wanaoona vitendo vya ukatili vikifanyika kuripoti kwa wakati kwenye vituo vya polisi, lakini pia sio kuripoti tu, na kutoa ushahidi unaotosheleza kuwatia hatiani hawa watu wanaotuhumiwa kufanya matukio haya ya kiukatili. Lakini nje ya hapo pia jamii inapaswa yenyewe ijionye, yani iwekeane utaratibu ule wa kuonyana. Kwa mfano tumeona kulikuwa kuna mila na desturi ambazo kwa sasa hivi zinakwenda zikiisha. Kulikuwa kuna ile miiko kwamba kuna kabila fulani, yani hutakiwi kuonana hata na mama mkwe wako, yani hutakiwi kugusana na mama mkwe wako, yani hutakiwi mtoto umtengenezee yani mazingira ya kuona kwamba sasa, kwa mfano ule uzungu tunaita uzungu, mtoto kavaa kichupi, baba naye kavaa kichupi, mtoto anaanza kuona utupu wa baba yake hata kama ukiwa ndani ya nguo. Kwa hiyo hizo mila na desturi lazima tuziondoe. Yani jamii yenyewe ijionye kwamba haya makando kando haya tuyaondoe, kwamba sasa tujisitiri katika ile hali inayostahili. Kama baba umekaa sebuleni na watoto wako, jistiri, sio umevaa kachupi utupu wako unaonekana hata kama ni kwa ndani. Mtoto anaanza kuimagine kwamba hivi hapa kwa baba mbona pamevimba vimba, pana nini? Mtoto anaanza kutafuta namna ya kujifunza kujua pale kuna nini. Tayari kumbe umeshamsukuma kwenda kutafuta masuala ya atendewe ukatili.
Lakini jambo la mwisho ni kwamba vitendo hivi viripotiwe kwa wingi na jamii itoe ushahidi ili basi hawa wabaya watengwe. Wanasema kwamba mbaya atengwe, kama ni magerezani sawa, au kama ni kuondolewa nje na jamii kwa kadri sheria inavyoelekeza. Lakini sasa hii ni jamii lazima isukume haya mambo kwamba lazima hawa watu tuwaripoti kwenye vyombo vinavyostahili ili basi watengwe, kama watakwenda kuwekwa gerezani kwa mujibu wa sheria, kama watatengwa kulingana na sheria inavyoelekeza basi iwe hivyo. Hilo litasaidia kwa kiasi kikubwa.
Asante sana. Naam, mada yetu tulikuwa nayo ambayo ilikuwa ikituhitaji tujadili juu ya ukatili wa kijinsia na tumewasikiliza vizuri kabisa wataalamu wetu. Tulikuwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Mesha Kisanga pamoja na John Mdoe ambaye ni katibu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya ya Tabora. Tumesikiliza vyema sana namna gani ambavyo wametuelekeza. Kikubwa ni kufuata kile ambacho wametuelekeza hasa katika kuripoti matukio haya ya kijinsia. Sasa mimi kilio changu ni kwa wanaume. Wanaume hatuko mstari wa mbele, japokuwa umesema ukifuatilia ukatili unaweza ukakuwa umeanzia kwa mwanaume kafanyiwa kitu, mwisho wa siku ana react, anafanya hivyo, lakini namna sahihi ya kwamba kama umefanyiwa jambo ambalo linakuhitaji ufike katika sema kwenye uongozi wowote lazima ufike pale ili utoe taarifa. Hata kama unapigwa, mwanaume unapigwa unaogopa nini?
Labda hapo kwenye kujazia kwenye wanaume, serikali kwa kupitia taasisi zake mbalimbali imetengeneza mifumo ambayo ni rafiki sana, kwa sababu unajua vitendo vya ukatili wakati mwingine vinafedhehesha. Kwa mfano, kuambia mwanaume umepigwa na mke wako, unawaza nikifika kwenye panel ya polisi pale counter nasema nimepigwa na mke wangu, kuna mwingine anakuja kulalamika, sijui kuna nani, nitaonekanaje? Sasa serikali kwa kuliona hilo imetengeneza mifumo ambayo ni sahihi ya kuwasaidia hawa watu. Kwa mfano, kwenye ndani ya jeshi la polisi kuna kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Ukifika pale mapokezi unasema mimi na shida kwenda dawati la jinsia na watoto. Ukifika utakutana na wataalamu, unaweza ukasema mimi nataka niongee na mwanaume mwenzangu, au nataka nihudumiwe na huyu askari wa kike tu. Kwa hiyo unapewa uwanja sampana, utakaa wewe na yeye, unaweza ukaeleza yale yote yanayokusibu na yule atakusaidia sasa mpaka kufikia kupata hitimisho la kile ambacho unatakiwa kupata. Ukienda mahakamani hivyo hivyo. Mahakamani kuna kesi zinazoendeshwa kwenye chamber court. Kwa wakati mwingine unaweza kwa kupitia mawakili wa serikali, lakini pia kwa kupitia wale wanaotuongoza pale mahakamani, ukaomba kwamba kesi yangu hii ni ya udhalilishaji, naomba isiwekwe kwenye open court, iendeshwe chamber court, na wakakusaidia ikaendeshwa chamber court ili kupunguza sasa yale madhara kwamba unaweza ukafikiria labda fulani atasikia nimepigwa au atasikia nimefanywa hivi, na mimi ni mwanaume nitadhalilika na nini. Kwa hiyo yote ni serikali imetengeneza mifumo salama ya kuhakikisha sasa hata huyu mtu ambaye anajihisi yeye kwa namna yake alivyo akisema atakuwa anadhalilika, basi itamsaidia aweze kusema na aendelee kustirika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaume tutoe taarifa, tumewekewa mifumo ambayo ni salama, hatuna sababu tena ya kusema sasa ili na kufanalo kiume, mwisho wa siku ukafanye revenge, ufanye kosa kubwa zaidi ambalo utahukumiwa wewe mwenyewe.
Sawa, kwa upande wa John Mdoe una chochote cha kumalizia ikiwa ni muda wetu tunakimbia kweli?
Ndio ninacho, siwezi kukosa. Sasa kama ilivyo ada, mimi niendelee kuwakumbusha wananchi na wasikilizaji wa redio hii bora kabisa, TaaBoraFm, wawe wanasikiliza na kujongea kwenye vyombo vyao vya habari, redio na kadhalika, kusikiliza vipindi ambavyo kila Jumatano saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa tunapata elimu kama hii. Lakini pia nikumbushe, amesema hapa kaka, wanaume tuvunje ukimya. Tuvunje ukimya, tutoe taarifa. Na sisi kwa sisi tumekuwa tunanyosheana sana vidole. Mimi hapa usikie naishi kimario Mario. Au nikiwa nawatetea Mario, nikitoka hapo nje sidhani kama nitakuwa salama. Yaani nitanyoshewa vidole. Hivi kwa nini wewe ulikuwa unasema Mario ni kitu cha kawaida? Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza. Kwa hiyo kila kitu kianze na wewe. Unapomnyoshea mtu kidole, kumbuka kuna kile kidole gumba ambalo linakuja upande wako. Ni hayo tu.
Sawa. Naam, huo ndio mwisho wa mjadala wetu kwa siku leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, tulikuwa na mada ambayo tunazungumzia hasa masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumesikia vyema sana ufafanuzi ambao tumeupata. Kwa mimi nikukaribisha tena uendelee kufuatilia vipindi vya hapa TaaBoraFm ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yapo Katika jamii yetu. Kwa majina yetu wa Benedicto Thomas, shukrani sana kuanzia saa 1 mpaka saa 4 tulikuwa pamoja, na huu ndo mwisho wa Amka na Taa Bora FM.